Msikilizaji, haya maisha, kuna watu wanaotafuta ugomvi kwa nguvu kubwa. Wewe fikiria, kuna jirani yangu jana kanunua friji mpya la milango mitatu. Mwamba huyo kajitutumua, kanunua friji mpya ya milango mitatu. Baada ya kuifungua na kuiweka ndani, kaja kunigongea mlango, eti ananiuliza kama nataka boksi lake. Kule Texas, polisi huko Texas nchini Marekani wanamtafuta kidume mmoja kwa tuhuma za kuiba nyumba aliyomuuzia mwandishi mmoja wa habari huko Houston. Kabla ya kuanza msako wa kumtafuta kidume huyo, polisi walipokea malalamiko ya kuibwa kwa nyumba hiyo yenye chumba kimoja cha kulala, sebule, jiko na choo toka kwa mwandishi wa habari Joe pamoja na mkewe Loni. Wawili hao waliwaambia polisi kwamba waliinunua nyumba hiyo mwezi Novemba mwaka jana, na tangu walipoinunua hawakuwahi kuishi kwa kuwa waliinunua kwa nia ya kupumzika wakati wa likizo yao. Na walipopata likizo yao mwaka huu ndipo walipoamua kwenda kupumzika, lakini hawakuikuta nyumba hiyo. Kwa sasa polisi wanahisi huenda nyumba hiyo iliibwa na mtu aliyewauzia. Wanaendelea na uchunguzi wa alama za vidole walizozikuta katika kiwanja ilipojengwa nyumba hiyo, sababu mfumo wa bomba la maji za nyumba hiyo ya mbao ulibaki kama ulivyokuwa. Nyumba ya mbao hizi nyingine unakuta imenyanyuka juu, imeshikiliwa na miguu. Kwa hiyo tunadhani mwamba sijui alienda na kirikuu au alienda na fuso, kwa akakata ile miguu ya chini iliyoshikilia nyumba juu, alafu wakaibeba wakaweka kwenye fuso, hao wakaama nunua nyumba, tutaenda kupumzika. Jamaa kaangalia mwaka mzima, hao jamaa vipi, au washavyo, tuna taarifa nao, lakini ndugu asije wakaleta shida, ya tu nyumba tuihamishe. Kwa sasa polisi wanaendelea na uchunguzi. Lakini kule Ujerumani, polisi nchini Ujerumani wanawatafuta wachawi wawili, mwanamke na mwanaume, kwa kosa la kumtumbukiza katika sufuria kubwa la maji ya moto mtoto na kisha kupika miguu ya tineja huyo mwenye umri wa miaka 18. Kabla ya kufanya hivyo, wachawi hao ambao walivalia mavazi ambayo polisi wameita si mavazi rasmi, walikutana na tineja huyo mvulana katika tamasha moja katika jiji la Bonn. Baada ya kukutana naye, wachawi hao walimweka kati tineja huyo na kuanza kucheza naye kwa furaha, na kisha wakachepuka naye nje ya barabara na kwenda naye katika uchochoro wa majengo ambayo yalikuwa yako kimya, yani hayatumiki, na kisha kumwingiza ndani ya sufuria kubwa la maji ya moto wakitanguliza miguu yake. Wachawi wao walimwacha kijana huyo akiungua kwa maji ya moto yaliyokuwa yakitokota kwa kuchemka na kutokomea kusikojulikana, na kuwafanya polisi sasa waanze kuwasaka mpaka wajue walipo. Leo ni Ijumaa, kesho ni Jumamosi. Sasa waungwana, Jumamosi, mara nyingi Jumamosi ndio siku ambayo watu huachana na ukapera. Yaani Jumamosi ndio siku ambayo watu wengi hufunga pingu za maisha, siku ambayo huko barabarani kuna honi za kutosha, taa zinawashwa vile vile, magari mengi yamepambwa kwa maua, magari mazuri mazuri tunapishana nayo huko barabarani. Nalikalia gari kwa muda, saa 6 usiku likikuacha narudi kwa mwenyewe. Kesho mnarudi kwenye gari lenu, gazeti la Nipashe, funga vioo mpaka juu, bani mpaka juu kabisa, maana AC hamna. Ona kigazeti chako unajipepea. Wengi zaidi wasikushtukie, leo unaweka tinted. Sasa kesho bwana ndio siku ambayo watu wachana na ukapera. Ila bwana, harusi za siku hizi sijui nini kimetokea. Na imani na nyewe ni mashahidi. Harusi za siku hizi kuna kitu nadhani hakiko sawa. Zamani ukiambiwa fulani anaoa au anaenda kuolewa ilikuwa ni zaidi ya furaha. Enzi hizo watu watafika kanisani, watu watajaa kwelikweli, hadi wengine watabaki nje. Hii ni kutokana na kujaa kwa wingi ili kushuhudia maharusi yao wakifunga pingu za maisha. Ila siku hizi mambo yamebadilika. Siku hizi watakuwa wasindikiza maharusi kwenda kufunga pingu za maisha. Sana sana unaweza kukuta hawazidi 26 au 30, na karibu wote hao unakuta ni ndugu wa karibu wa maharusi. Yaani ndani unakuta patupu kabisa, maharusi na watu wa karibu wasiozidi 20 au 30. Lakini sasa bwana, ukumbini kuanzia saa 12 jioni unakuta ukumbi ushajaa watu 300 na kuendelea, hata kabla maharusi hawajafika ukumbini. Mimi nadhani tubadilishe utaratibu. Kikubwa hapa sikufunga pingu za maisha. Wengine mnafunga pingu za maisha, wewe na ndugu zako mkitoka pale mnatafuta sehemu, mnapiga zenu ugali sato, siku imeisha. Kubwa Mmehalalishwa kuishi kama Mr and Mrs. Sasa hawa ambao wenyewe wanataka mkakutane ukumbini, mimi nadhani utaratibu ubadilishwe, badala ya chakula kuliwa ukumbini, chakula kiliwe kule inapofungwa ndoa tuone. Au mnaopokeaje ushauri wangu wa ungwana? Kama ndio, basi tuanze na harusi za kesho.